Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, just to note that the nominee today used to be my governor for 2 terms in Mombasa County, but today I'm here as a member of the Committee of Appointments, and I'm being governed by the rules and procedure of vetting. My first question to the nominee, although the nominee has talked about training, but I want to pick one particular component on training on the seafarer or regarding maritime studies. This is what is abbreviated as STCW, meaning Standard of Training and Certification of Watchkeeping. Most of our seafarers, they are educated, they have the qualification, but they don't have the certificate for STCW. And that is why most of them, when they want to acquire jobs to the vessels, it becomes an impediment. I know the ministry has reduced the payment for such training, and now it's at around 15,000 Kenya shillings. But still, most of our affirmative groups, and those who are vulnerable, those from the minority, the marginalized, the youth and the women, they still can't afford to pay that money for that training. And yet His Excellency has really been talking about working on ensuring that we create employment, because unemployment is a threat now to this country. I'm asking the nominee, what will be your immediate and short-term intervention to ensure that at least we cushion these affirmative or rather vulnerable groups, that they can acquire this certificate or STCW so that they can be employed in the vessels, the fish vessels, tourist vessel, so that they can earn some employment and assist their families. My second question, Honorable Chair, I'm going to do it in a Kiswahili language. Mheshimiwa nominee wetu wa leo, mara nyingi or mara kadhaa katika taifa letu la Kenya ama serikali yetu ya Kenya kumekuwa na miradi ambayo inahusu kuchimbwa zaidi kwa bahari, ile Kiingereza tunaita dredging. Kwa mfano kama mradi wa Lapsset kulifanyika mambo ya dredging, hivyo basi kuathiri wavuvi wetu katika sehemu ile. Katika sehemu ya Dongo Kundu Special Economic Zone ambapo kutajengwa port itakayoitwa Dongo Kundu Port. Pia kuna mambo ya dredging ambayo yamefanyika ama uchimbwaji zaidi wa bahari. Katika harakati hizi tunapata wavuvi wetu wanaathirika, haswa kwanza ikiwa uvuvi ndio kitega uchumi chao cha kuwakimu katika maisha yao. Na ile fidia ambayo wanapewa huwa ni fidia duni, na wengi pia hiyo fidia pia hawaipati. Na hata sasa kuna kesi ambazo zinaendelea za wavuvi kulilia serikali juu ya fidia kama hizi. Je, iwapo utabahatika kuweza kukubalika kufanya kazi katika wizara hii, utaweza kuweka mikakati gani ama utaweka mbinu gani muafaka kuhakikisha kama taifa tutaangalia wavuvi hawa wetu ambao wengi wao wanatoka katika familia ambazo ni maskini ama katika maeneo ambayo ni maskini? Mwisho kabisa ni sheria za kuwasaidia hawa hawa wavuvi katika wakati wanavua.
You are overbiting.
Ni katika swala hilo mheshimiwa. Unajua mimi natoka sehemu ambazo kuna bahari. So nakuomba msamaha mheshimiwa, nimalize hili la mwisho.
Endelea.
Wakati mwingi wavuvi wetu wanapovua wanashikwa. Kwa mfano kama wale wa sehemu ya Kwale, sehemu za Lungalunga na Shimoni, wanaambiwa ya kwamba mumepita bahari zaidi, mumefika Tanzania. Wale wa Migingo wanaambiwa sasa nyinyi mumepita Uganda. Yaani kunakuwa na zile sintofahamu, na sijui kama kuna mikakati ya kuwa kuna masomo ambayo wanaweza kufunzwa kuelewa hii mipaka, ama kwa Kiingereza territorial boundaries ziko vipi, ndio ya kwamba wasiwe kila mara. Manake mimi kama mjumbe mara kwa mara napigiwa simu, mheshimiwa, tumeshikwa, tulikuwa tunavua, tulikuwa sehemu za Gasi, sasa tumeambiwa tumeingia Tanzania, tumeshikwa, tuko huku Tanzania. Swala hili naomba mheshimiwa nominee aweze kutueleza njia ambayo ataweza kusaidia wavuvi wetu katika swala hili zima. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mishi, kwa Kiswahili sanifu, huyu ni waziri mteule, sio waziri nominee. Mukami?
Mheshimiwa Spika, nominee ndio hiyo, mteule ni nominee. Yaani umekuwa umeteuliwa.
Wewe ulisema utauliza swali kwa Kiswahili.
Umeteuliwa.
Sasa Kiswahili sanifu ni waziri mteule.
Ali Speaker namfunza Mishi Kiswahili leo.
Asante, Speaker.
Yes, Mukami.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I want to admit that I am really touched with what nominee has said, where he has come from to where he is. And I'm sure, being a Sunday, there are so many people watching, especially youth, and even the media people who are here, that God can bring you from down there to up where he is today. My question is regarding hustlers. Small-scale mining in Kenya employs more than 140 people and supports over 800,000 households. A workforce times larger than its equivalent in large-scale mining, which employs just 9,000 people. However, several constraints limit its economic potential due to informality, poor health, and safety standards, a shortage of access to geo data, and financial challenges. As Cabinet Secretary, if you are going to be approved, what measures will you implement to elevate the hustlers of artisanal small-scale mining? Thank you, Honorable Speaker.
Caleb Amisi.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, just like Honorable Mishi, I also wish to state that the nominee before us is been serving as my deputy party leader, as well as my very close friend, so we've interacted a lot, but that will not conflict my role in this very important process. Honorable Speaker, I have two questions to the nominee. One, marine, you are aware that there exist marine resource utilization contracts between Kenya and other fishing powerhouses around the region or even beyond on the use of marine resources. But there have been questions on, number one, the provision of sustainability of these fishing practices, their benefits to Kenya, their long-term management, how public can access those contracts, even the approvals, and potentially, if there exists, the rescinding to the contracts. What do you say about it, if you know about the contracts and how you will make Kenya benefit? And then secondly, Mr. Speaker, allow me to ask this because in my two second term now as a member of parliament, I've served in the Committee of Defense and Foreign Relations, where I had an opportunity to vet, I think cumulatively close to 60 ambassadors, high commissioners, consular generals, and state representatives to the international organizations, and the principal secretaries, more than 10. Now, in this committee, I've also had an opportunity to now vet close to almost 30 cabinet secretaries. Cumulatively, this is almost 100 senior Kenyans are vetted. They have all promised, very competent, very enthusiastic about their country, charismatic in their own nature, very knowledgeable, highly educated, varied history. Some, they share your history, by the way, some of us have even worse histories, and some have good histories. They have promised all. But for the last 7 years, there is nothing. Nothing. The heaven they promised, I have not even dreamt it. What is this that you possess? What is this eighth wonders of the world that you possess that is going to give me a sigh of relief?
Nominee, answer those. The question from Honorable Shuria actually had been asked by Ichung'wah and somebody else, but answer that.
So, Mr.
Neglected mine piece.
Yeah, Mr. Speaker, I had said earlier, this is something we're going to look into, and for the future, to prevent that from happening, we will have to find a way to create some sort of...
And so You said you'll bond the miners.
Yeah, bond the miners.
But that doesn't mean we'll ignore the existing problem. We'll have to just find a solution. We will consult among ourselves and even other government entities. So, Mr. Speaker, Mishi talked about accreditation issue for our seafarers. I really don't think that should be an issue. What I can promise Honorable Mishi is that I, if approved, will embark urgently and immediately to see that we have a seamless process for our young people in Kenya who want to pursue seafaring as a job are facilitated. Government's job is to facilitate, and that we will do. I don't even think that is a policy issue. It's a matter that needs urgent action. And I know between Maritime Authority and Bandari Academy, we should be able to sort that out. So I give you my undertaking that we will sort it out. There's really no, there cannot be a justification. If someone meets the threshold, they should be certified. And that's something we'll do quickly. Mr. Mheshimiwa Speaker, Mishi ameuliza swali na Kiswahili. Kwanza nataka kujua, sijui kwa nini alikuwa apologetic about it. Kiswahili ni lugha ya taifa. Sasa kulijibu ndio kizungumkuti.
Unaweza kujibu kwa Kiswahili.
Tutapambana.
Huh?
Mimi ni Mswahili. So, Mheshimiwa,
But parliamentary standing orders require that since you started in English, you must go in English all through.
But Mr. Speaker, then that will be double standard.
Although I allowed Mishi, I allowed Mishi, I'll give you also the same latitude to answer in Kiswahili. I know Honorable Mishi was playing to the gallery.
No, Mishi, I'm sure on Honorable Mishi.
Chair, it's a valid question.
The question is valid and the gallery is equally valid.
That's why I'm representing them.
Honorable Mheshimiwa Mishi anaongea na watu wake wa Likoni na wengineo ambao wanaelewa Kiswahili. So, Mheshimiwa Speaker, kwanza uchimbaji wa bahari ni lazima ufanywe kwa njia ya kueleweka na kufahamika. Lazima iwe na utafiti na mipango ya kutosha kwamba ukichimba kwa ujenzi wa bandari lazima upime mambo ya mazingira kwa kufahamika. Huwezi kuwa utachukua tu kwa sababu unataka kuongeza uwezo wa bandari ama mabehewa makubwa kuingia, uchimbe na uumize mazingira. Hii ni mambo ambayo haiwezekani. So mimi kama
Mazingira huharibiwa, haiumizwi. But endelea, endelea.
Waswahili wetu waelewe hiyo. Waswahili waelewe hiyo, mheshimiwa. So hata mimi nimepigwa na butwa vile Kiswahili chake kiko kitamu. So Mheshimiwa Spika, mazingira lazima yalindwe. Na sababu muhimu ya kulinda mazingira ni kwa sababu mazingira yanasaidia katika eneo la uchumi la wananchi. Na mimi nataka niseme, hata nikimaliza nilikuwa nimeandika pointi 10 ambazo nataka kuzisema, nitakwambia, ambayo naona vile tunafaa twende. Lakini haiwezekani kwamba ubora huu ushinde ubora mwingine zaidi. Lazima kuwe na balance, uwiano na usawa. Yaani tunasema, Mheshimiwa Spika, katika yale yanayofanyika lazima kuwe na uwiano na usawa, hususan katika mapato. Na hakuna namna, na mimi nafahamu vile pale Mheshimiwa Mishi anatoka, wavuvi wa Likoni wakati Dongo Kundu ilikuwa inachimbwa, hata ile terminal mpya ya bandari sahihi, wavuvi wengi walipoteza mapato ya kiuchumi kwa sababu mchanga ule uliotolewa pale ulitupwa mahali ambao wavuvi wanavua. Na Mheshimiwa Spika, sijui kama unajua njia ya uzazi wa samaki. Wasamaki wanazaa kwenye mapango kule baharini. Sasa mara tu utakuta mchanga kiwango kikubwa kimekuja ikafinika maeneo ya uzazi wa samaki.
So inapunguza sana. Sasa, Mheshimiwa Mishi, mimi nataka nikuhakikishie, lazima tuweke mikakati kabambe ya kueleweka na tutathmini hali halisi kabla tukubali mambo ambayo yataumiza Wakenya kiuchumi. Na tena sio Mombasa peke yake, Lamu, ziwa la Victoria, ziwa la Turkana, Nakuru, Naivasha na kwengineo. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, mambo haya yanachangia pakubwa katika uchumi wa nchi yetu, kiutalii, kiuchukuzi, kimaisha kwa jumla. La mwisho, Mr. Speaker, la Mishi ni alisema mambo ya mipaka na akasema mambo ya Tanzania na Kenya na Kenya na Uganda Migingo. Mheshimiwa, mimi naonelea hivi, nchi hii, serikali hii, kwa in the spirit of East Africanism, yani kwa ushirikiano, in that spirit ile ya umoja wa East African, lazima tuzungumze mambo ya mipaka kikamilifu. Kwa sababu mimi nilikuwa mbunge katika bunge la 10, Migingo imekuwa ikizungumza mpaka leo tutazungumza Migingo. Mheshimiwa Spika, nakumbuka ulipokuwa waziri wa mambo ya nje ama kigeni, mambo ya nje, Mheshimiwa Daud anichanganya kidogo, sema kigeni, mambo ya nje, ulikuwa unapambana na mambo ya mipaka ya baharini, na nakumbuka tulisongeza zaidi ya nautical mile 300 na almost.
Tulipima na tukasongesha kutoka mile 200 mpaka 450, na hizo stakabadhi nikazipeleka kwa Umoja wa Mataifa.
450. Wa Mataifa. Sasa
New York.
Sasa mheshimiwa, mimi maoni yangu ni kwamba kama nchi ni muhimu tuzungumze kikamilifu mambo ya mipaka Migingo, Tanzania, Somalia, Uganda na popote pale ambapo panatuhusu mambo ya mipaka ni muhimu. Na umuhimu wake uko wapi? Hiyo utalinda haki za Wakenya wa siku za usoni, hasa ukisikia kwamba kuna madini, kuna rasilimali, conflict inaanza. So Mheshimiwa Speaker, tunataka tufanye namna hiyo. Mheshimiwa Mukami, you cannot, if you are government or in government, you cannot ignore a sector that employs 140,000 Kenyans. You cannot. That requires us to quickly develop a strategy on how we will sustain them. Those are the people that probably are looking upon us to deliver help. So what do we do? We need to come up with actionable strategy on cushioning them, training them, like I said earlier, and creating market for them. So I will work closely. First of all, I will go to them. Mr. Speaker, if this house approves me, the entire first month, I will listen. I will go to every area to listen to the views, to the challenges, and also probably they have and they identify and they know the areas of potential. So I will listen. Once I listen and gather actual data and information, we will develop together with this house a clear action plan to cushion and grow the numbers, because 140, in my opinion, hasn't even met the potential. It can be greater than that. Mr. Speaker, Caleb Amisi asked on marine utilization